Ebola, ugonjwa wa herufi nne tu, lakini maana yake ni mauti kwa saa kadhaa tu endapo mhusika hatapata matibabu mwafaka. Katika hospitali kuu ya wilaya ya Homabay, hali ya taharuki ilitanda baada ya msichana mmoja mgonjwa kuripotiwa kuwa na dalili za ugonjwa huo. Hata hivyo, ametengwa na wagonjwa wenzake huku uchunguzi ukiendelea kubaini anaugua nini.
We noticed that she was bleeding from other orifices.
Haya yanajiri huku kisa kingine cha kutatanisha kikiripotiwa kutoka hospitali kuu ya Murang'a hapo jana, ambapo mgonjwa alionyesha dalili za ugonjwa huo, lakini akaaga dunia baadaye. Wizara ya Afya inashikilia kuwa hakuna visa vya ugonjwa huo nchini, na kati ya visa vinne ambavyo vilishukiwa kuwa ni ugonjwa wa Ebola katika maeneo ya Siaya, Eldoret, Homabay na Migori, ripoti za matibabu zinaonyesha si ugonjwa wa Ebola. Huku wizara hiyo ikishikilia kuwa ni vigumu kuambukizwa virusi hivyo endapo bado hajazuru maeneo ambayo yanaripotiwa kuwa na visa vya ugonjwa huo.
Therefore, let this scare not bother and worry people. There's very minimal, tending to nil chance of Ebola in Kenya.
Nchini Uganda, watu 16 wameripotiwa kufariki kutokana na maradhi ya Ebola, ugonjwa ambao mhusika huvuja damu mwilini kupitia kwenye tundu zote za mwili ikiwemo pua, mdomo na sehemu za siri. Humu nchini hakuna yeyote aliyethibitishwa kufariki kutokana na Ebola na husambazwa kutoka mtu na mwingine kwa njia ya kugusana kimwili. Job Mwaura, Citizen Nipashe.